Anguko la FIC limefika, ni muda wa kufungwa kwa kampuni ya FIC. Kuna wakati inabidi tuweze kuambizana ukweli na uhalisia, lakini usisahau kuwa ukweli huwa unauma siku zote. Ukweli unauma unaanzia pale ambapo nikitaja FIC wanatumia mfumo wa kitapeli. Kuna watu hawanielewi kabisa na wanaweza hata diriki tumia lugha za matusi kwenye comment hapo chini. Jaribu waambie viongozi wa FIC wakuonyeshe kibali cha BOT, yani Benki ya Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania. Huenda wakakufungia akaunti yako kama hivi, na aidha huenda wakakuondoa kabisa kwenye magrupu yao yote. Na kama ukiona imetokea hivyo, inabidi uweze kufikiria kwa kina. Ndipo hapo uniazime masikio yako na macho yako uweze kutazama kile ambacho nakielekeza hapa, nikikupa mifano ya uhalisia, kwa sababu hapo zamani tulilia sana na makampuni kama vile MTFE, Kalinda, Desi, D9, Skateki pamoja na QNet. Lakini hivi leo tunaongelea LBL ambayo watu wengi wamelia na pesa zao kuondoka kwa sababu ya haya ambayo tunaongea, iza watu wanayechukulia poa sana. Na sababu kubwa ni kwamba LBL haikuwa na kibali cha BOT, hivyo inakuwa hata ngumu pesa za watu kuweza kurudishwa. Hakuna njia mbadala ambayo inaweza ikatumika kuweza kurudisha pesa zao, kwa sababu aidha huenda kibali cha BOT kingekuwepo, basi ingekuwa ni virahisi kuweza kufungia hata miamala. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu zaidi. Sasa hivyo basi inabidi hata kampuni ya FIC nao waweze kutuonyesha kibali cha BOT ili tuweze kuwaamini zaidi. Kwa sasa tupo na kampuni ya FIC ambao kwa mujibu wa mfumo wanaotumia wa Ponzi scheme unadai muda wake wa anguko umefika, yani muda wa kusepa na pesa zetu umeweza kufika. Sasa ngoja tuelewe kwanza huu mfumo upo vipi. Kabla ya yote ni kualike, hii ni Nzuhotech moja kwa moja. Hakikisha wakati unatazama video hii uwe umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, alafu kisha mwishoni mwa video hii uweze kudondosha maoni yako, uweze kunijuza wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kampuni hii ya FIC. Tuje katika mfumo wa Ponzi scheme ambao ndio mfumo wanaotumia. Kwanza kabla ya yote, mfumo huu tukianzia kihistoria, ni mfumo ambao upo na unadumu sana. Upo tangu mwaka 1920 ambao uliweza kuanzishwa na mwamba mmoja anayefahamika kama Charles Ponzi. Aliweza kugundua mfumo huu na moja kwa moja aliweza kuita kwamba huu mfumo ni mfumo wa kitapeli na unajulikana na mataifa mbalimbali, ila kwa sisi bado hatujaelewa mfumo huu vizuri, kwa sababu ukielewa mfumo huu basi lazima uweze kuwa makini, na siku zote lazima mjinga ndiye anayeliwa. Sasa mfumo huu ukiuelewa, basi kidogo unaweza ukawa na kitu fulani cha kuweza kuelewa. Mfumo wa Ponzi scheme upo kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza ni kwamba mfumo huu huwa una tabia zake, ambapo tabia zake ndio hizo kwamba lazima mfumo huu kwanza, kitu chake ni kwamba lazima tu uweze kufungwa, yani huwa una mwisho. Mfumo huu huwa una mwisho, yani mwisho upo, hata kama iweje lazima mwisho uweze kuwepo. Sasa mwisho unakuwepo, mwisho unakuwaje? Mwisho unakuwa kama ifuatavyo. Mwisho unavokuja, manake tayari wale viongozi tayari wanakuwa wameshakwisha kupiga pesa yao na kuweza kusepa nayo. Sasa hivi wanakuwa washapiga pesa ya kutosha. Hasa kitu cha kwanza kabla yote inabidi uweze kuelewa kwamba pesa wanayokupatia hiyo pale unapojiunga au pale unapofikisha labda mwezi mmoja au nini, pale unapo complete task moja, basi je, pesa wanaokulipa wanaitoa wapi? Hicho ni kitu ambacho unatakiwa uweze kukifahamu. Basi tukianza na mfumo wenyewe kwamba tabia zake zipo kama ifuatavyo. Cha kwanza lazima uwe na level, level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu hadi level za juu kabisa, ambapo level hizo pia lazima aweze kuzipangilia, kuziwekea dau lake, na huwa lengo zima ni kuweza kumtamanisha mtu anayejiunga kwamba aidha ukijiunga na 20,000, huwa wanajitahidi sana ukijiunga na pesa ndogo waweze kukurudishia hiyo pesa, kukuweza kukutamanisha uweze kuweka pesa nyingine zaidi, ili kusudi uweze kufikia yani uweze kuweka pesa kubwa sana ambayo itawafanya wao aidha ikifika muda fulani waweze kuondoka na pesa yako. Sasa kitu wanachokifanya ni kwamba kitu cha msingi ni kwamba wanahitaji waweze kuwaaminisha wale wa kwanza kabisa, investor wa kwanza ambao huwa hawaamini. Kwa mfano mtu unaweka 100,000, inapita siku, mwezi unapita, basi rasmi wanafanyaje? Wanakurudishia pesa yako na wanakupa na faida. Hiyo inaitwa kwamba wanakuamini, yani wanakuaminisha kwamba hicho kitu ni cha ukweli, ili kusudi wewe uweze kuweka pesa nyingi. Kumbuka katika miamala mingi ambayo nimekuwa nikifuatilia, watu wamekuwa wakiweka pesa nyingi sana hadi inafika hatua kuna pesa mtu kaweka huko 500,000, kaweka 500,000 na nini, umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hivyo cha kwanza kabisa ni kuweza kutengeneza level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu, kuweza kuwatamanisha watu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kuweza kuhakikisha wanawatamanisha wale watu wanaojiunga. Kitu kinachofuata sasa ni level, kwamba uhame level ya kwanza uende level ya pili, na huwa wanaahidi pesa nyingi pale ambapo mtu atafikia level husika.
Sasa tuje katika Ponzi scheme yenyewe. Ponzi scheme huwa imekaa kama pyramid. Huwa wanaita, huwa kwa umaarufu wake huwa wanaita pyramid scheme. Unaweza ukaita pyramid scheme au ukaita Ponzi scheme. Ni kwamba ipo kama ifuatavyo. Kama unavyoona hapa kwamba watu wa chini wanatakiwa wawe wengi, new investor wawe wengi ili kusudi wanapojiunga waweze kuweka pesa nyingi sana, ili kusudi wale ambao walishakwisha kujiunga tangu zamani waendelee kupata pesa nyingi na kuweza kuwa emphasize, yani kuwahabarisha watu zaidi kwamba hii ni uhakika, ona mimi naendelea kupiga pesa, nishapiga hata milioni 1. Kwa hivyo ndivyo hivyo kwamba wanawatamanisha watu wa zamani waweze kuja, wanatamanisha watu wapya waweze kuja kujiunga. Kwa hivyo hii inakuwa Ponzi scheme ambapo watu chini wanakuwa watu ni wengi sana, watu wanatakiwa waweze kuwa wengi sana wanaojiunga, ambapo ikifika hatua sasa kwamba hii platform ikafika kwenye peak, yani ikafikia ule umaarufu ambao watu wengi wanajiunga. Kwa hivyo hii inapelekea sasa platform iweze kufungwa kwa sababu inafika kiwango kwamba hawezi kuwalipa tena watu wamekuwa wengi. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwa wao kuweza kuendeleza platform hii. Ndio maana hasa tunakuja kwenye Ponzi scheme yenyewe ambapo inabidi yule investor yule wa kwanza kabisa wenye viongozi wenye pesa inabidi waweze kuondoka na kusepa na pesa. Ambapo kwamba siri unataka kuweza kufahamu ni kwamba siri yao hawa watu ni kwamba investor wao wenyewe, yani watu wenye investor wao wenyewe, yani mtu ambaye anaumiliki huo mfumo, yeye unakuta hajulikani. Kitu anachokifanya anatafuta maagenti na mabalozi mbalimbali katika nchi fulani. Lazima atafute nchi ambayo ni tofauti. Kwa hivyo kama akija Tanzania inabidi atafute mabalozi, atafute maagenti, na hao maagenti inabidi aweze kuwapatia pesa watengeneze vipeperushi, waweze kutoa misaada, waweze kuwa na mchango fulani kwenye jamii kwa mara ya kwanza, ili kusudi waweze kutumia nguvu kubwa sana kuweza kuwashawishi watu. Lazima waweze kutengeneza mikutano ambayo itawakutanisha watu waweze kupata chakula na kujadili vitu mbalimbali kama platform yenyewe, umeona kitu kama hicho. Kwa hivyo vitu kama hivyo huwa anavitoa investor mwenyewe. Sasa huyu investor pia yeye kama yeye ni mtu ambaye yeye huwa ni mtu ambaye anatafuta maagent, na wale maagent huwa hawaelewi chochote, huwa ndio hiyo hiyo kwamba unakuta hawana hata vibali vyovyote, mwisho wa siku wanaishia kukamatwa na polisi. Ndio kama yale ya Lobero kwamba unakuta kwamba watu 7 wa Mbeya, viongozi maagent wa Mbeya labda maagent, unakutana na habari kwamba wameweza kukamatwa kwa masuala haya. Kwa hivyo unakuta kitu kama hicho kwamba hawana vibali na unakuta hawamjui hata investor, yani yule bosi mkuu wa mfumo ni nani, kwa sababu wao wameweza kupewa mchongo, unakuta hawaelewi. Hasa hiki ndicho ambacho kitu nakizungumzia. Hii ndio Ponzi scheme. Hii ni sehemu ya kwanza, tukutane katika sehemu ya pili ambayo pia nitaelezea zaidi. Tunazidi kuendelea na kujifunza. Kikubwa tunaongea ukweli na fakti kuhusiana na mifumo kama hii. Eleza changamoto yako unayoipitia katika mifumo hii. Pia kama nimeweza kuenda tofauti unaweza kunikosoa hapo chini. Ila mimi naongea binafsi kwa utafiti wangu ambao nimeweza kufanya kwa kutumia mifumo na uzoefu wa mitandao mbalimbali ambayo imewahi kupita. Tukutane katika sehemu inayofuata.